Shikamoo.
Marhaba, jambo. Muda wote ulikuwa wapi huo?
Jambo za muda. Nilikuwa huko gereji.
Nakusubiri hapa, nataka nikutume.
Wenyewe walikuwa hawapo kule kondo, nimechelewa kidogo.
Hebu njoo hapa.
Haya.
Sawa. Siku zote nakwambia mambo ya mchezo mchezo mimi sitaki.
Hapana.
Mambo ya mchezo mchezo mimi sitaki. Umenielewa?
Ndio. Wenyewe walikuwa hawapo pale gereji babu, kwa ndo mpira ndo ikabidi niwasubiri.
Na mchezo unapenda babu, na mchezo unaupenda sana.
Haya basi babu, tena ndo nisamee, alafu ndo niagize chochote unachotaka kuniagiza basi.
Napenda mtu ajue mchezo mchezo wa wenyewe watoto wa siku hizi matatizo matupu. Babu, umeona mzigo? Umeona mzigo? Na kutuma kijiji cha Mtupani kwa mzee Chamoto.
Nimeuona babu.
Mchezo mchezo wako sitaki.
Babu, sasa hichi nini lakini?
Usitake kujua, chukua mzigo upeleke. Usitake kujua, utajua kila kitu wakati uko na mimi. Tafadhali usije kupotea. Ole wako. Ole wako. Fanya, wacha mchezo. Tizama mkoba ndani humo. Katizame mkoba ndani humo, kama humo utie. Haraka.
Ushaiharibu.
Kufika hapo limetubuka. Kwa kwa mguu.
Na wewe tokea time hiyo ulikuwa unafanya nini?
Kila siku nakwambia bora uwe mzee kuliko uwe mzee wa kufikiria. Nishakwambia baskeli mbovu, sasa ningewa hivi. Mtu zetu bana, rudia ndani huko.
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Tulikuwa tunaomba kuuliza kidogo. Samahani mzee, tulikuwa tuna shida tunaomba kuuliza. Tuna shida ya kufika kwa mzee Chamoto, sijui unapafahamu?
Kama mwenyeji tunafahamisha. Mbona saizi
Samahani mzee. Kuna kitu muhimu sana tunapeleka. Sisi ndio tumeagizwa tukufikishie. Kwa hiyo ni muhimu, naomba tufahamishe.
kama sio shida muhimu, rudi nyumbani.
Ni muhimu sisi kufika kwake. Tunaomba tufahamishe.
Sawa. Umeona njia hii? Haya, hii njia moja kwa moja. Chini hapo pana mto.
Mtapita kwenye msitu. Sawa? Mbele kuna njia mbili, kushoto na kulia. Chukueni njia ya kulia moja kwa moja kwa mzee wako, kwa mzee Chamoto. Lakini hii nyingine hii kuna msitu, mtapotea, na si vyema kupita saa hizi kwenye huo msitu. Kwa hiyo zingatieni sana.
Asante sana. Kulia.
Ndio.
Sawa. Huu ndo mtu alosema wewe mzee.
Sasa mto kidimbwi.
Tena na macho ya miaka. Tena kaka.
Angalia, kuna mamba huko.
Mamba akakae hapa. Ajabu, labda papa. Lakini mamba hapa hakai. Jikaze bwana, tuna haraka.
Ifika saa 10 sisi tunarudi.
Sasa rafiki yangu, huko unakwenda wapi? Yule mzee katufahamisha kulia na sio kushoto.
Kwa leo nitakuniambia mimi mkono wa kushoto na mkono wa kulia sikujui.
Sasa huko ndo kulia huko.
Ndio, sio kulia, lakini huku ndo alikosema tupite, kasema tupite kushoto sio kulia. Kasema kulia njia hii haipitiki mchana huu.
We rafiki yangu, yule mzee hujamfahamu vizuri. Yule kasema tupite kulia na kushoto ndiko ambako hakupitiki.
Kwa mimi sikuwezi kuishi. Unaelewa? Sikuwezi. Kama vipi wewe pita huku mimi napita huku. Niache. Zetu bwana, twende bana.
Lakini jua kwamba unaenda kujipoteza.
Nakupoteza vipi bana na twende huku.
Kwa vile umesema shoto, tupite huku. Mimi nilikwambia zamani kulia, yule mzee katufahamisha kulia, wewe ukanambia shoto. Ona sasa ulipokuja kunileta huko.
Nimekosea
Sio kwamba nalaumu. Tatizo wewe mbishi. Hebu na mimi nipe maji.
Sasa hizi. Shikamoo babu.
Sijambo. Samahani mdogo wangu, naomba kukuuliza kwa mzee Chamoto unapajua, sijui unifahamishe.
Uko kwa moja moja.
Njia hii?
Kwa moja moja. Moja moja.
Njia hii? Haya, asante. Basi naomba na maji ya kunywa. Asante. Nimesema njia hii eh?
Kwa moja moja.
Haya, asante. Samahani dadangu, naomba kukuuliza. This is the nilikuwa nahitaji kufika kijijini anapoishi mzee Chamoto. Kwa hiyo sijui unaweza kunielekeza?
Mzee Chamoto ni nani wako?
Ni rafiki wa babu yangu. Ni babu yangu.
Na unaenda kufanya nini?
Kuna mzigo nimeagiziwa na babu nimpelekee. Kwa hivyo ndo namfikishia.
Kijana, umeingia katika sehemu ambayo haistahili sana kuingia. Mmepita katika msitu ambao binadamu kama nyinyi sio rahisi kupita.
Na nimekuja na mwenzangu, bahati mbaya nimepotezana naye huku. Sijui ndo kaendea wapi.
Tulia kijana.
Sasa hizi vipi? Mbona uko hivyo? Kuna tatizo?
Wewe kwani hujui?
Nilikwambia mimi
Mzee Mwita anataka kutuchezea.
Barasesi cha moto. Vipi?
Mzee Mwita anatuchezea.
Ni sawa. Kama ni mzigo unaozungumzia aliokuwa nao mzee Mwita, mbona tayari alishawapa vijana wake, kwani hawaja kufika?
Kwamba hawa watu sio. Umeona sasa? Sasa tunafanyaje?
Nitajua mimi.
Mimi kwa hilo naomba uniwie radhi. Mimi naondoka kwa sababu nimeacha shughuli zangu nyingi, nimekuja kwa kukusikiliza tu.
Nitahakikisha mzigo wangu nimeupata na umerudi hapa katika mikono salama.
Ushirikiano wa kuutafuta sio kwangu mimi. Hilo ni jukumu lako. Kama ulivyosema utawarejesha, tutafurahia.
Shukuru kusikia. Ni siku moja tu na dakika zake kadhaa mzigo utakuwa umefika. Mimi ndo mzee Chamoto, sijawahi hata siku moja kwenda kinyume na ahadi zangu.
Sawa? Tunakusikiliza.
Kanichukulie mzigo wangu
Sawa.
ambacho kwamba mimi nitakuamrisha
Hayo ni maamuzi yako, ni maamuzi yako. Siwezi kugusa kitu. Siwezi kushika kitu chochote.
Yetu imefanikiwa. Tulichokihitaji ndicho kilichokuwa. Vijana na mzigo ndio muda wowote kuanzia sasa hivi. Mimi ndio mzee, na hili ni jukumu langu, nilijua iko siku litanifikia.
Sasa hapo kwa mimi sina la kuzungumza.
Na mimi hata sina la kuzungumza.
Sina la kusema.
Tusubiri kazi.
Bagembe.
Kuja kwa mara nyingine. Kweli nakubali kazi yako, ila kilichokuwepo hapa ni kuto kusikiliza maagizo ya watu wanaowapa mizigo yao. Niliwaelekeza njia hawa vijana. Hizi ni dharau za mwisho mlinionyesha, na hii ndiyo adabu yenu. Chamoto, tunaweza kuwabakisha wakatufaa kwenye kazi zetu.
Nimekukubali.
Kwa sababu niliwaambia, niliwaelekeza njia, nikawaambia mrudi. Kwa siku ya leo hamtaweza kwenda huko. Mlikaidi hilo. Nikawafahamisha na njia, hamkuishika njia hiyo, mkaamua kufanya mlivyotaka, na haya ndiyo matunda yenu. Watafanya kazi na sisi.
Nashukuru kwa furaha yako. Karibuni tena na asante sana. Hawa ndio wanachama wetu, tutakuwa nao kwa muda. Kuanzia leo hii na muda huu, nimekuachia majukumu ya kuwafunza kile ambacho kwamba kipo katika tunayo.
Nini tatizo? Mbona amekalele? Eh?
Babu.
Aha.
Huwezi kuamini nimeota ndoto ya kutisha kweli kweli. Nimeota kuna sehemu umenituma. Nimekutana na matatizo. Ndoto inatisha babu. Babu, ndoto inatisha. Nimekutana na matatizo, kula vitu vinatisha.
Hebu acha woga huo. Hem, shika mzigo upeleke kwa mzee Chamoto.